Tumemaliza vizuri kwa ushindi mzito, na tunaamini kwamba tutaendelea kuwa na afya zetu ili tukaweze kutumika kwa wananchi waliochagua. Niseme hivi kwamba nawashukuru sana Watanzania wanavunjo wote ambao walijitokeza jana licha ya kuwa na mvua, lakini wakajitokeza kwenda kupiga kura. Niwashukuru wanakamati ya kampeni. Kampeni wamefanya kampeni ya kizungu, kampeni iliyokuwa nzuri na ikatupa ushindi. Na washukuru wanakamati wote, na nasema kwamba kweli sina cha kuwalipa, ila nitawalipa kwa kuwaheshimu siku zote na kujua kwamba bila nguvu zao, bila akili na maarifa katika kupata ushindi, singeweza kushinda. Lakini nishukuru pia wote ambao tumehusika kwa namna moja au nyingine, hata madhehebu mbalimbali, Waislamu, Wakristo wote nao waliweka sala kubwa, waliombea sana uchaguzi, lakini kuniombea mimi mwenyewe afya na utulivu. Niwashukuru viongozi wa chama wa wilaya na mkoa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Rais ambaye aliweza kuniteua nikaingia kwenye kinyang'anyiro hichi chini ya kamati, ndani ya kamati ya halmashauri kuu, ndani ya halmashauri kuu ya taifa. Lakini shukuru zaidi ni washukuru sana wale ambao kwa namna moja au nyingine wamenitia moyo. Nimshukuru mke wangu mpenzi. Mke wangu amejishughulisha sana na kampeni. Nishukuru kwa kila jambo. Niseme kwamba nimetoa ahadi. Tumetoa ahadi ndani ya ilani ya CCM. Tunajua kwamba kwa sababu CCM inatekeleza na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli amepata kura nyingi nyingi sana za kishindo kwenye jimbo letu. Naamini kwamba tutaenda kutekeleza kila tulichoahidi kwa namna ambayo tutawezeshwa na baba lao, na naamini kabisa kwamba sitawaangusha wanavunjo. Nitajaribu kwa kadri ya nguvu, uwezo Mungu alionipa, kadri ya uzoefu Mungu alionipa, kwa kadri ya elimu nilionayo niweze kutekeleza kwa kishindo yale ambayo tumeahidi, na naamini kwamba kwa vile inajua ilani ya CCM itatekelezeka na Mheshimiwa Rais amesema atatekeleza, tunajua anavyotekeleza, basi naamini kwamba wanavunjo wana kila sababu ya kujivunia kwa kutupa ushindi wa kura hizo ambazo ni nyingi, sijawahi kuwazia atakuwepo, na mtayaona, mtayashuhudia, kwa sababu tunaenda kutekeleza kwa nia moja, na penye nia pana njia siku zote. Nawashukuruni sana.